Mtu akitaka watchman anasema enda unitafutie Mluya. Mtu akitaka mendi anasema enda unitafutie Mluya kutoka kwa kina Wetangula. Kwani wewe Wetangula hausikii aibu? Watu wenu ndio wako kwa security ya mawatchman, ndio wako mabosi mamendi kwa manyumba za watu. Natembeya kwa watu wenu. Natembeya, wewe umekuja kama mtu wa kusaidia Waluya, saidia watu ya Western na usiogope. Siku ya kufa ni moja, utakufa na utakuwa umesaidia watu wenu, ndio watakuwa wamefunguka macho. Wewe hata watu wenu ukikuta hapa ndio wanatembeanga na baiskeli. Hebu niambie, Wetangula akona uwezo gani hata ya kujidefend kwa Natembeya? Na nataka kuambia Waluya, mujisike masikio.
Oh my God.
Mimi ni Mmeru, mimi si Mluya. Mimi nimeajiri Waluya, niko na Waluya, yule watchman ni Mluya. Mendi ni Mluya. Yule ako kwa samba yangu ni Mluya. Mumepata mtu wa kuwatoa kwa masamba. Mumetoa mtu wa kuwatoa baiskeli Nairobi. Nairobi haina mtu mwingine anatembea na baiskeli, ni Mluya. Uliza kama nandanganya. Mluya baiskeli. Watu wamechukua mapikipiki na nyinyi mnang'ang'ana na mabaiskeli huku.
Oh Jesus.
Natembeya, Mungu akusaidie, usaidie mandugu zako wamehangaika hapa Nairobi na uwachukue wawe watu. Yaani Mluya ako na degree, ile kitu anaweza enda naye kazini, wengine wakienda na magari ni baiskeli, kwa sababu wakubwa wao wameishi kukula peke yao. Sasa wamepata ndume Natembeya, ndume tutasikana na wewe wa Kenya na tutasapoti, na sisi hatutarudi nyuma. Na askari niwaambie, endeleeni kuteseka, kwa sababu nyinyi hamnanga chama. Nikiwatetea wengine nao wananitusi. Mimi nawatetea ndio hamuna chama, ndio mkubwa. Ile mbaya hatuwezi tusi president, lakini kumwambia ukweli nitaizi kumwambia mpaka siku ya kaburi.